Diva bana, juzi kupitia red carpet ya Zuchu trendi sana mama, na kikubwa zaidi kile ambacho likizungumza masuala ya njaa, masuala ya nini.
Ya Zuchu was Mlimani City Hall, yeah? Mama mia.
Ukiwa kama mtangazaji, tuchukue sasa hii vazi la utangazaji, umepokeaje mapokeo ya watu kwa kile ambacho umekizungumza wewe kuhusiana na Harmonize, H Baba, WCB kwa ujumla?
Kwanza watu ambao sitaki tena kuwaongelea Harmonize. He has his own life going on, he has his own things going on, and I wish him nothing but the best. But I don't want to be involved with him kwenye njia hata ya maongezi, kwa sababu he's growing up na aina yake ya muziki anaofanya, he's doing things his own ways. Sehemu ambayo mimi I can talk about inanihusu zaidi, if you ask me about WCB, I'll go straight tell you right now.
Okay.
Na ukiniuliza kuhusu Wasafi and show yangu la Vidavi, I'll tell you that because hizo ndo vitu ambazo mostly I focus on. Labda sasa hivi nimeongeza ndoa, I can talk about my husband and whatever it is about me and him. Yani hapo I can talk about. So kwa Harmonize, no. H Baba sijamuona that day. Alikuja?
No, hakufika.
Kumuona, I don't know what really happened, but ningependa kumuona that day. Lakini pia kuhusu WCB is a better place. Yani Wasafi is number one. And if you ask me in Africa per se, we are trendsetters, setting a trend in Tanzania, pulling out the crowd about to pull out on Monday for Valentine's. Haikuwa kazi ndogo. Mimi nilikuwa from day one, mimi nilikuwa na host naingiza jingles nini. Nilikuwa naambia mtu toka shughuli ya Zuchu ile movement zote zimeanza to this minute nimepungua kilo karibia tatu. Karibia tatu because nilikuwa ninapanda hizi ngazi zangu, unaweza kuwa ndefu. Napanda, natoka, narudi, naingia kwenye gari. Finally nimemaliza, napigwa simu na Nelly, "Diva, njoo ofisini kuna kazi." Na I can't say no because he is my boss, I respect him na ni jambo bora la tuko nalifanya. Narudi tena na drive, narudi. Yani ilikuwa very very, I mean, whatever we did was productive na it was a teamwork, yes, lakini mimi pia nampenda sana sana Zuchu, yani nampenda Zuchu kupita kiasi. Na isitoshe with Diamond, Diamond is my boss, I love him big time, man. He has a very special heart. Yani mimi kuna mtu nilikuwa namwambia mimi Diamond mwenzio namuona kama Mungu wangu wa pili. Yani ninavyomkubali Diamond, unajua nini yule pale ana pepo yake na ahera yake. Yani yule jamani, yule mtoto mashallah, Mwenyezi Mungu Mama Dangote katuzalia, amina. He's lovely, forgiving, na watu wakawa wanasema, "Ah, why did you say kwamba watu wengi wanatamani kuzaa naye?" Yeah, wengi wanatamani celebrities wa kike, hata ambao sio celebrities au ambao wako hawana relationship like that. Even those people that are in a relationship, they really wish wazae naye, wa date naye, because he is like whatever uniseme ile kama unasema kama ni karata kwenye dume unalamba garasa, si ndio? So it's like those type of people ambao kwenye maisha akikushika hivyo unageuka kwa dhahabu, wanaitwa Midas touch. So he's the real lion. So whatever I said, I said it very clear. Nilikuwa na akili yangu timamu na sija reverse maneno, nimerudia yale yale. Yes.
Okay. Umezungumzia kwamba WCB the best place, si ndio? That's true kwamba watu wengi wanashindwa kutofautisha kati ya Wasafi Media na WCB, kuchora hiyo line hapo.
Yeah. Yes, watu wana mix out sana WCB and Wasafi Media. WCB ni record label ambayo ina wasanii kama Zuchu, Mbosso, sijui nani nani. Wasafi Media ni media house, ni chombo cha habari. Yes, kwa hiyo ni vitu viwili tofauti, lakini wote tuko chini ya bosi mmoja ambaye ni Diamond Platnumz. Yeah.
Pengine hii inaweza kutengeneza ugumu au kutengeneza tuseme ni ugumu katika kuwa na mapenzi na msanii mwingine tofauti, haswa kuwa na mapenzi haswa na msanii mwingine toka WCB, like maybe kwa sababu Diamond Platnumz ndiye bosi wa Wasafi Media, alafu wewe ni mtangazaji pale, kwa you have to be fan wake pia.
Sio tu mtangazaji. I knew Diamond toka naanza career yangu, tulianza wote nakumbuka. Diamond used to be my best friend. Tulikuwa watatu, tulikuwa mimi, Diamond, Ommy Dimpoz. Tulikuwa tunaitwa Triple D kabisa hiyo. Kwa hiyo ninamjua muda mrefu mrefu sana. Whatever he's doing to me right now, he did it back in the days. Sijui nataka hela, kunataka simu, like he's a given person, ni mtu anayetoa. Lakini with media house, even himself anasemaga kabisa, "Jamani, naomba mpige nyimbo za wasanii wote with no bias. Support Tanzania music, support Tanzania people."
He's that positive with the media and hakuna sidhani kama kuna mtangazaji ana matatizo labda na msanii, but I've experienced toka nifike pale, sijamaliza mwaka mpaka tarehe 7 mwezi wa 6 ndo nitakuwa na mwaka. So toka nifike pale nime experience positivity from him, nime experience hard work from him, nime experience kutokulala from him. I was actually telling my husband, "Babe, kule kulala shida, yani ni kwamba kazi kazi, we have something, we are doing something like, and people really love each other and support each other." Hamna ile mambo kuoneana oneana wivu, jambo letu letu wote tunaenda. So nimeona pia ni sababu pia yeye mwenyewe Diamond ana huo moyo wa kupenda na kusaidia watu. Lakini kuhusu mimi mfano labda navyosema I don't wanna talk about Harmonize because aliwahi kunikosea and I thought labda angefanya very proper apology. Kwangu mimi, kwa Rayvanny na watu wengine aliotukosea kipindi kile, kutuingiza kwenye mambo yake for his whatever attention he was seeking for. Do you understand? That was not cool because sisi tulikuwa na uwezo wa kwenda kumshtaki yeye back atulipe kwa usumbufu. Kwa sababu mwisho wa siku tulikutwa very innocent. Ushaelewa? Sema ma lawyers wetu wakasema we have a lot to do, tuachane naye. Lakini his music, people play his music. Mimi mwenyewe nikifanya interview na mtu akirequest wimbo wake akimzungumzia, I'm like, DJ Nina, can you play the song? I'm very clean in my heart, nimemsamehe kabisa. But hatukatazwi sisi kumzungumzia mtu. It's just that sometimes unaona like, ah, this person is not even worth it. Nilifanya hiki na hiki and amefanya hiki na hiki. But mimi ninavyomwangalia pia I think he's growing, eh? Anakuwa. Kwa hiyo I believe in the future atabadilika. Lakini I want him to know that in whatever you do in life, you need to remember where ulikuwa na wapi unaenda. Because at the end of the day, Diamond made that kid alivyo right now. He played a huge part, I'm telling you this, because the moment anamtambulisha kwenye ulimwengu, I was there. Hakuwa vile alivyo sasa hivi. Ata complain, sijui nililipishwa hela. Uli breach the contract. We both know when you breach the contract, you need to go deal with the cost za ulipaji wa kila kitu. Lakini regardless pia I think angekuwa very thankful because okay, I've been somewhere and now I'm here. I'm grateful for those people ambao they made me who I am. Mfano mimi tulivyoana na mume wangu, watu wengi wa Clouds wamenipongeza wengi sana, na mimi I take them kama familia kabisa. I'm very positive, yani nawachukulia kama familia. I even invited few, nikawaambia tukiconfirm tarehe I just want watu wangu wale wawe waje kwenye ndoa, ile sherehe ya ndoa. Kwa hiyo siwezi tena mimi nikakaa na wewe umeona sijaigi kukaa kuongelea anything ambayo is very negative. Na kama kuna mtu pale alinikosea mimi, the moment I decided to refresh my life and start anew at Wasafi, I did it with a clean heart. Do you understand? So siwezi nikasema oh, alinifanyia hivi, alinifanyia hivi, because I believe nobody in the world is perfect. And nobody in the world is. So whatever happened, happened. Life goes on. It's all about love and being positive and enjoying life. Life is pretty short. You know what I'm saying? So I was like, ah, I mean, siwezi kukaa hapa nikawasema vibaya. Lakini yeye whatever, anyways, lakini entertainment ina mambo mengi. That's how the game goes, eh? Lakini lazima ukumbuke ulipo na lazima uwe thankful kwa sababu it is a lesson learned. It is a lesson learned. Yani kuna siku unakaa umekuwa mtu mkubwa unasema I've been here and there and there, A B C D F G mpaka hivyo. Kwa hiyo mimi yani huwa I'm very uncomfortable to talk about him, lakini I don't wish him bad. I wish him all the best. Lakini swala la njaa liko pretty open, my dear. Watu wengi hawawezi wakawa wanaondoka at the place. You need to ask yourself, it's either you're doing something wrong au kwa sababu biashara ya watu kuongea wanaoitwa machawa. Mimi simuoni chawa kama ni mtu mbaya. That's a PR system kama umesoma marketing. Wala wanafanya PR, pay them. If you're not paying people well, wanakupigia debe, these people wanaangalia sehemu ambao wana benefit. It's about life, it's about business. And I want people to understand the entertainment industry is about business. Sasa hivi ni biashara, mtu anafungua mdomo wake anakuongelea vizuri, anakutangaza wewe na brand yako na biashara yako, mlipe basi kama mna contract. If you're not giving these people what they need, wataondoka. Na watu wa Tanzania ambao wana take vitu very personal, kwa nini kaondoka, kwa nini? They need to know this is business. Ndio maana unaona mtu anaondoka huku, kesho anakaribishwa kule, life goes on. Kwa hiyo ni hivyo, I think atakuwa atabadilika, atakuwa mkaka yani at some day somewhere there. Tumuombee kwa hilo.
Okay. Sawa, hili la mwisho. Inasemekana bwana Diva, we na mami mlipishana kidogo.
No.
Sijai kupishana na mami kabisa. She's my girl. No, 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 no.
Nimesema inasemekana mpaka ikapelekea ukabadilisha.
Yani hiyo sitaki, hiyo sitaki, hiyo sitaki kabisa, hiyo si.
Ndio tupe majibu sasa
No, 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 no. She's my girl na yupo kwenye kamati ya maandalizi yangu ya harusi.
inayokuja.
Yeah.
Tusikose kadi.
Ndoa, wewe unakosaje kadi? Babes, we are inviting the media. Yani itakuwa every coverage yote itakuwa kwenye media. Watu wote maarufu, kwa sababu watu ambao maarufu tu wamenicheki wako zaidi ya 100. Wote unawajua wewe wakubwa. So we are going to do, mimi I want to have a big wedding, a wedding celebration of my dreams. That's what I wanted. A very beautiful dress, evil like what I wanted, the beach wedding and like those things. And if I'm gonna get the beach wedding, a beautiful dress and my friends and family around, very happy. And my husband there is the cutest ever. So I'm gonna be very happy for that.
Shukrani sana kwa muda.
Thank you too.
Bwana ni Diva the Boss, tumepiga naye exclusive interview hapa, ameeleza mengi kuhusiana na ndoa yake, lakini pia mengine mengine ya kidunia kidogo.
Yeah.
Hongera sana mama.
Thank you.
Mimi ni Twariki behind the camera, yuko Lankating. Bye bye.